Na mtazamaji, bahati mbaya inamwandama Rais William Ruto. Hii ni baada ya habari zingine mbaya kuweza kumkumba pindi tu alipoweza kuingia nchini jioni ya leo kutoka Tanzania. Hii ni baada ya ICC kuweza kumtumia ujumbe huu mwingine ambao umeweza kuwatia hatarini yeye pamoja na Japhet Koome na viongozi wengine kadhaa wa muungano ama wa serikali hiyo ya Kenya Kwanza. Kaa kitako, bonyeza alama ya like na usubscribe kabla tuweze kuendelea na taarifa hizi. Imeibuka kuwa kundi linalojiita Operesheni Linda Ugatuzi linaloongozwa na mwenyekiti wake Frederick Onyango Ogala wamehamia ICC na wanataka kuwafungulia mashtaka Ruto, Waziri Kithure Kindiki na Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome kwa uhalifu dhidi ya ubinadamu. Kundi la kushawishi limethibitisha kwamba kile kilichotokea katika wiki moja iliyopita ni mauaji yaliyolengwa na haikubaliki, na wanataka kuwasilisha ushahidi wa kuaminika kwa ICC ili kuhakikisha Rais William Ruto na timu yake wanashtakiwa. Nikiweza kurejelea taarifa hiyo kutoka kwa kenyans.co.ke kama unavyotazama kwenye screen yako. The activist accused President Ruto, CS Kithure Kindiki and Inspector General of Police Japhet Koome of crimes against humanity. Tukumbuke taarifa hizi mbaya zimeweza kumfikia Ruto pindi tu alipoweza kuingia kutoka Tanzania, zimeweza kumfikia Ruto pamoja na Kithure Kindiki na Inspector General wa Polisi Japhet Koome. Hata hivyo, kumbuka kiongozi wa Azimio Raila Odinga na timu yake pia wameandikia Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wakitaka Rais Ruto na IG Koome washtakiwe. Hata hivyo, ni vyema kutambua kwamba hakuna hata mmoja wa viongozi wa Azimio aliyekiri kuhusika na vifo vilivyotokea wakati wa maandamano. Viongozi wa Kenya Kwanza wamemshutumu Raila Odinga kwa vifo vilivyotokea, lakini kiongozi huyo wa Azimio ameweza kukanusha madai hayo.
Walakini.
Kwa taarifa zaidi, bonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza katika YouTube channel yetu mpya ambapo utaweza kupata taarifa kuhusiana na suala hili kwa undani zaidi, na pia kumbuka kusubscribe katika YouTube channel hiyo kwa taarifa nyingi zaidi tendeti.